Kiufupi watu wa Mungu, naitwa Mchungaji Shadrack Athmani wa kanisa la Elim Pentecoste Kangae.
Ndio.
Shida ilipoanzia kwanza kabisa, kwa ufupi, ni kwamba nimeoa kwa mchungaji.
Na wewe kwa mchungaji.
Baba mkwe ni mchungaji, yuko Serengeti Mgumu.
Wapi huko?
Baadaye kumekuwa na changamoto za muda mrefu sana, lakini kiufupi ni kwamba baba mkwe alitaka niingie kwenye dini yake, nikawa nimekataa. Baada ya kukataa, kukaingia ugomvi kati yangu na mke wangu kwa sababu nimekataa kuingia kwenye dini ya baba yake. Mke wangu akawa ameondoka. Aliondoka kwa sababu Mungu alikuwa ameniahidi vitu vingi sana. Alikuwa ameniahidi kununulia kiwanja cha kujenga nyumba pamoja na binti yake, na kununua kiwanja cha kanisa, na kunipa system ya muziki na vyombo vingi na viti. Lakini kwa kweli sikupata kibali kwa sababu nampenda. Baada ya kuwa haikuwezekanika kukubali kujiunga na dini ya baba mkwe wangu, mke wangu aliamua kuondoka tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka huu, ilikuwa siku ya Alhamisi. Na baada ya kuondoka sikuwepo mimi, huwa nafanya kazi zangu za ufundi simu hapa Sabasaba. Nini fundi simu, huwa nafanya kazi zangu Sabasaba, lakini pia ni mchungaji. Niliporudi nikakuta ameshaondoka. Ameondoka Alhamisi tarehe 9. Alhamisi iliyofuata tarehe 16 mwezi wa 3, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, nikaota ndoto, kikao cha watu 14, wanawake 4, wanaume 10, wanajadili namna ya kuniua. Wameweka mapiga matatu, wameweka chungu kidogo, wameweka maji, alafu wamejifunika nguo nyeupe kama sanda, wamejipaka rangi kwenye uso, wamepoteza sura zao. Lakini miongoni mwa wale watu wanawake 4 niliwatambua na mwanaume mmoja. Cha kushangaza, yule mtu wa 4 nilimtambua mwanamke ni mke wangu alikuwa. Na akawa anasema yeye ndiye aliulizwa anasemaje, akasema mimi nataka huyu afe, asipokufa sitakuwa na amani. Mama mwingine naye akaulizwa naye akasema huyu mtu ametusumbua sana maeneo haya, kila tunachotaka kukifanya anajua, anawaambia watu, kwa hiyo tunahitaji afe. Nikawa nimeshtuka kwenye ile ndoto, ilikuwa saa 11 kasorobo asubuhi. Nikaondoka kwenda kanisani kwenye maombi. Nimetoka tu kwenda kanisani, nimetoka kwenye maombi, nikatembea kwenda Busweli nipande gari nije Sabasaba. Sijui kilichotokea, nilikuja kujikuta niko hospitali, sina meno, jicho lilikuwa limeharibika, sikujua. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hali hii, nikapata baadaye kutoka hospitali baada ya wiki mbili Sekou Toure, kukaonekana hali kama imekuwa nzuri, lakini baadaye nikapata stroke ya miguu na mikono. Mpaka sasa miguu inanisumbua, inakufa ganzi. Nimetumia dawa nyingi sana za hospitali na ninapata baridi sana kuanzia kwenye kiuno kushuka chini. Wakaniambia ni homa ya mifupa kutokana na ajali. Hata mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri hapa, yani ni kana kwamba ile feni ilikuwa inapuliza kwenye miguu yangu. Imebidi nimuite huyu mama alikuwa pembeni, nikamwambia najisikia vibaya, kadri ninavyohubiri najisikia mwili wangu unachoma vichomi mwili mzima, nikawa nashindwa hata kupumua. Nikaomba hao wanitoe nje, lakini haikuwezekanika. Na bahati mbaya nimepata ajali, sikusaidiwa na yoyote yule, si ndugu, si jamaa, sio hata viongozi wa dini yangu.
Wewe mpaka hata simu brother, yuko pamoja.
Nilibaki tu na mashirika.
Ulizinduka baada ya siku ngapi?
Nilipata ajali saa 2 asubuhi, nikazinduka saa 12 jioni. Yule mwanamke alipigiwa simu, hakuwahi kukanyaga wala hakuna aliyefuatilia mpaka sasa hivi.
Na Mungu aliona alivyo ajabu, anamuonyesha wamekaa wanapanga mipango. Wako kumi na ngapi wanaopanga kwamba aondoke ni mke wake, tena sasa niondoke. Jamaa aliharibu mambo yake, aliharibu dili zake. Kumbuka, amsha mkono mwinjilisti. Kumbuka sio ya mwinjilisti. Aliyoambia kwa familia. Mungu akubariki. Kwa hiyo rudi kila siku mjifunze tunakutana nayo. Na hiyo yote inatokana nini? Kwa sababu ni wanafunzi wa Yesu, unakutana na mambo ambayo baadaye mkimalizia askofu wako hataelewa. Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Yohana 13 inasemaje? Yeye alisema Petro aligoma kunawisha miguu. Akaambia kama utagoma wewe sio mwenzangu. Sio? Na akamsisitiza mwende mkafanye hivyo. Mnaushane nini? Kwa hiyo ndio maana unaona wachungaji, si mimi kwamba na cha thamani sana, Au mimi ni mtu mmoja special au nini, na mimi ni mbuzi tu. Lakini unapoona wachungaji wanakuja hapa, si mapadri, si wewe, mimi nilikuwa sister, si mimi ni nani? Ni kwa neema, na mimi ni kwa neema. Tuko pamoja. Na mimi kesho naweza kaenda kwa huyu, na huyu akaenda kwa huyu, tunanawishana. Ndio anasema mnawishane. Tuko pamoja. Angalia mchungaji yule wa Mgumu waliyemfuata akamwambia mchungaji, nenda kwa mtume Kiseke uokoke. Anasema mimi naamini mchungaji mtu wa maombi, Wakaja kuniambia yule mchungaji amepigwa hali ni ngumu. Kisa akawa anamtukana mtume wa Mwanza, huyo ni mpumbavu anadanganya watu. Nikamwambia maskini ya Mungu. Haya, akapigwa na wachawi. Akaenda chini. Wakamwambia nyanyuka, akimbia kwa mtume, akaanza kulia tumbo nini mpaka anakufa. Anasema lakini mnieleza mwambie mtume, akaondoka. Sasa kama angekimbia, Yesu yupo kwa ajili yetu. Mighty name of Jesus. Simama. In the mighty name of Jesus. Thank God. In the mighty name of Jesus. Fire that name. In the mighty name of Jesus. Angalia mikono. In the mighty name of Jesus. Angalia. The mighty name of Jesus. Spirit of death. Out. Out. Thank God. In Jesus' name. Be free. Bwana Yesu nakushukuru. Kama ulivyosema tunawishana miguu. Simamisha. Simama. Mwacha simama mwenyewe, simama mwenyewe. Niangalie. Yuko niangalie. Fanya hivi. Tembea kwa kule kwanza usikie mwili wako sasa.
Tumrudishie sifa na Mungu huyu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Mchungaji alikuwa hawezi, lakini sasa anakimbia katika madhabahu. Ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayejidhihirisha kupitia kwa mtume Mpapi. Kwa Mungu anayetenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Simama mchungaji, simama. Simama, yani mtu aamini. Aamini watu wa Mungu. Sio maumivu. Nilikwambia unajisikia nini mchungaji hapa?
Nimepona.
Kwa nini unasema nimeponywa?
Nasikia baridi sana.
Na?
Nilikuwa nasikia baridi kama feni inazunguka kwenye mguu. Sisikia hata kidogo.
Ruka ruka.
Tumrudishie sifa na utukufu Mungu huyu anayejidhihirisha. Ni Mungu anayetenda kwa namna ya ajabu, ni ishara na maajabu.
Haleluya. Hawawezi kuzuia kazi ya Mungu, tutaihubiri tu. Mchungaji, nenda ukahubiri Kristo. Narudia, kazi ya Mungu hakuna kuizuia. Mchungaji, nenda kanisani kahubiri Yesu. Na mimi nakupa kibali, utakapokuwa unakwama kwenye mambo ya kiroho, njoo, usinipigie simu nitakwama, njoo tushauriane na nini, endesha kanisa lako, wasikusumbue. Nakupa na karama. Tulia hapo. Nakupa na karama kuanzia leo utashangaa utakapokuwa unafanya mengi yanatendeka. Tukasema hapa tukupeleka na mbinguni. Karibu. Jesus name. Pokea karama mbalimbali kama Roho Mungu atakapojalia. Asante Yesu. Asante Yesu. Bye bye. Pokea, pokea nguvu. Asante Yesu. Bwana anasema Nimbatize. Tukae. Mwamshe nimbatize. Sasa mzee, najua kuna walikuwa sasa nambatizaje wakati ni mchungaji huyu amebatizwa kwa maji mengi lazima mnayobatizana nyinyi. Umesikia? Unanielewa? Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume 19:3 mpaka 7 inasemaje? Wengi mnabatizwa ndio. Kwa ubatizo wa Yohana, si ndio Steve? Sasa ubatizo wa Yesu ni tofauti. Matendo ya Mitume 19:3 tupe.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, akawauliza, basi
Anza mstari wa kwanza.
ikawa
Wewe sio mwenzangu. Sio? Na akamsisitiza mwende mkafanye hivyo. Mnaushane nini? Kwa hiyo ndio maana unaona wachungaji, si mimi kwamba na thamani sana au mimi ni mtu mmoja special au nini, na mimi ni mbuzi tu. Lakini unapoona wachungaji wanakuja hapa, si mapadri, si mimi nilikuwa sister, si mimi ni nani? Ni kwa neema na mimi ni kwa neema. Tuko pamoja. Na mimi kesho naweza kaenda kwa huyu na huyu akaenda kwa huyu, tunanawishana. Ndio anasema mnawishane. Wamezungukwa na fremu ya moto. Nami nakusihi, Roho wa Baba uliyetuachia mwenye moto, nami nambatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Receive in Jesus name. Take it. Take it. Shuka Baba. Shuka Roho Mtakatifu, mbatize mchungaji huyu. Mchungaji nani? Shedrack, na kubatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Tushangilie kwa makofi na vigelegele wakati mchungaji Shedrack akibatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Simama. Haleluya. Nisikie tena hapo. Kama umekuwa kitu kipya kabisa. Eh? Jesse.
Niko vizuri.
Eh?
Niko vizuri.
Mshangilie. Shingo ilikuwa na shida ya kugeuka.
Niliwaita mpaka wahudumu wanisaidie wanitoe nje.
Eh?
Nilikuwa nimewaita wanitoe nje, nilikuwa nasikia vichwa mwilini.
Umeingia sehemu ambayo Mungu aliyekuwa naye sio hapa.
Na mimi
Lazima ukiingia sasa unasikia shida.
niko vizuri na ahidi nitakuwa wewe utakuwa babangu wa kiroho.
Huyu mama anasema aliamka kuta amechanjwa. Toka hapo miguu ndio kaanza kuuma. Kwa hiyo alipokuja huko aleta mtoto wake ambaye kwamba yuko sio ya form gani, lakini ana akili kama wa kwanza. Nimemkumbuka alileta juzi. Mama yake akalipuka mambo ya maajabu humu. Sasa imani imemjenga kwamba kwa hii yaishi. Mwanaume anambia sitaki kwenda hilo kanisa. Mama anasema nilichokiona na Mungu aliyotendea hapo kitaeleweka. Mimi kanisa ile Muislamu tuweke pembeni kidogo. Nisimame mule nione maajabu. Sasa kuna kavurugu, lakini Yesu ndio mshauri wa ajabu. Sasa hizi chale zinauma. Kwani mguu bado naomba kidogo kutoka ofisini mule?
Aume.
Kwani mimi nimekuombea? Nimwambia leta chale, nyosha miguu, kaiangalia miguu ikaanza kuruka ruka yeye. Yeye nikamwambia nenda. Ndio anamuuliza, anasema haumi. Kwa hiyo si shida yote ile.
Hapana, sisikii.
Haya, simama.
Nasikia tu kwa mbali kama ganzi
Kama ganzi. Nyosha miguu hivi. Nyosha kabisa. Njoo. Simama. Nyosha mkono hivi. Wewe kabla gani?
Mwisenyi. Mwisenyi wa maana.
Mwiseni watu wapi? Ndio kwanza ukaficha hela kwanza. Haya. Sema kwa jina la Yesu najiunganisha na Mtume Wilbard Mpapi, mkono wake na mkono wa Bwana Yesu, nene ikafanya maajabu, kwa kuwa nimebatizwa kwa moto kwa jina lako Yesu.
Kwa jina la Yesu najiunganisha na Mtume Wilbard Mpapi, mkono wake na mkono wa Bwana Yesu, nende kafanya maajabu. Kwa kuwa nimebatizwa kwa moto kwa jina lako Yesu.
Sema kwa jina la Yesu na achilia moto.
Kwa jina la Yesu naachilia moto
Nyosha, shika kwenye miguu yako, weka kwenye mguu, shika kwenye miguu hizo. Makofi watu angalia.
Kama sio katika miguu, ni mikono ya
Kemea sasa.
kwa jina la Yesu.
Kama baba afanyavyo na mtoto
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kemea makofi watu wa Mungu Bwana.
Jina la Yesu.
tuongeze makofi zaidi pia.
Kemea.
Kwa jina la Yesu. Pepo ingia kwenye chai.
Ukemee.
Kwa jina la Yesu. Pepo ingia kwa njia ya chai kwa jina la Yesu. Na kukemea kwa jina la Yesu. Umwachie mwanamke huyu. Toka kwenye mguu. Toka kwenye mwili kwa jina la Yesu. Ninakukemea katika jina la Yesu. Ondoka. Ondoka ndani yake kwa jina la Yesu.
Sema asante Bwana Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Sema asante, tulia.
Asante Bwana Yesu.
Ndio kabisa mtu akishangaa ombaji, unaona ni vita. Vita ni vya Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Wewe unaweza kupigana. Mwambie asimame, shika mkono. Mama, ulikuwa unasikia nini kwani? Ulikuwa unasikia nini hapo?
Nilikuwa sisikii chochote, nimesikia tu miguu inaanza kucheza.
Wewe basi, tembea sasa hivi miguu yako. Mpige Mungu makofi. Tembea, tembea. Mungu akutetee, lakini kuwa makini sana unapoonyesha mikono, unapoomba, kuwa makini.
Amina. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Ule umoja aliyosema Kristo, utafanya zaidi ya babako anayofanya. Baba ni baba. Za hapa kanisani Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika.